Yeah, it's Solua gang once again. Yeah. Drama za mapenzi, wewe umetendwa kisa pesa, kuna mwenzako ana pesa na ametendwa kisa tendo, hawezi yani kitandani amridhishi. Mapenzi bwana, unaweza hisi utani, kumbe real. Mapenzi sio pesa, mapenzi akili ya kuamua kumdate mwenye pesa na kumchiti lusafiri kisia. He, ndo maana kuna ving'asi, yani unaamua kuwa na jeti na pembeni kuwa na taxi.
Hivi vitu.
Vinahitaji ubunifu ambao haupotei. Kuna tofauti kati ya ndimu na limao, haunielewi. Yani unaweza kuwa na mhogo simridhishi, afu mwenzako akaja kampa bamia ndogo imshibishi. Haya mapenzi miayusho kinoma, namwita mke mwenzako anamwita mchepuko wa kona. Kwa hiyo pressure kifua kikuu, ngoma ni kawaida, maana wapenzi wanajiba kinoma. Tena nasikia penzi la wiz ndo lina utamu, yani wanaojiba ndo wanaenjoy kinyama. Kwa hiyo demu wako akijiba na mchizi usipofahamu, niamini mimi wao ndo wanaenjoy wanavyo suffer brother. Punguza matumbi bwa mdogo, sidanganywe kwa ulijali ni vumbi la mkongo, wote upuzi tu, na bado atakuona hamkuni. Sio demu huyo hapo unayemdate ni mbuzi true. Nimesema chana na drama dogo huko kuvaa t-shirt zinazofanana logo eti couple girls. Huyo demu wako anayemwita kuzwa na mla na wala sio mtoto anko. Mapenzi ni ule umbea umbea na unafiki wa mashem kukujaza kwa unapendwa, kumbe utakwi ni kule kudanganywa kwa maneno matamu sana mazuri, kumbe yote ni filamu, yani drama za mapenzi haziepukiki. Kuna nipata dem kwa benzi na naing'oa kwa pikipiki, afote wameazima soza kwao, hapo ndipo tamini kweli mapenzi ni kizingiti. Unaishi na dem ambaye ni boy kwa dem mwingine, akiwa na wewe anakuwa Shura, akiwa na Asha anaitwa Philbert, na bado mnachofanya mnaita secret. Nipishe we, maana hizo drama ziko since way. Majina mazuri mnaitana everlasting habi, wote upuzi hauna maana, na tatu wenyewe mnachorana, mnapendana eh? Mtaishi milele hamtuachana eh? Siku hizi unaona ka drama zimezidi, simu yake ushiki tena na ina password kila app, yani Telegram, WhatsApp, Insta paka Snap, afu nadai ndo mapenzi brother, acha ujinga chap. Alimsevu Batuli ukamjua, akamsevu Jeni, huyo ni Joni, na alimsevu Jenifa, huyo ni Boni, kwani hujui? Kupenda sio upofu, ni uzuzu. Wewe unamuona kimchicha, kumbe mwenzako ni mbuyu. Anayekupenda unamzingua, asiyekupenda unamjali sana, na kutenda unauchubua. Yani kipindi wewe unawezeka, yeye anazua. Kwa ukipendwa pendeka, anayekupenda ukimtambua. Na siku hizi kuchiti ni kama fashion, tena mitindo iko mingi, wana update mpaka version. So usimuone kama boya mwenzako, wewe umempendea salio na yeye amekupendea kitako. Ndo mapenzi, sio pumbavu, sio ujinga. Ujanja ni kudate mijibabu yenye mkwanja, hakuchoshi ye kimoko karidhika. Achana na vijana wanatabu watakuganda, ndo mnavyosema. It's PHAROAHE Bakom.